Yenye kivuli chenyewe kwa ndani, kama inakuwa original, kwa sababu kuna zingine zinakuwa vivuli vya twiga. Sasa kuna wataalamu ile picha ya twiga wanaiondoa, kivuli cha twiga yani wanakiondoa na kiingizia kivuli cha Nyerere. Kwa hiyo hiyo inakuwa takiwi, inakuwa fake. Lakini kama itakuwa original kabisa ile pale ukiingiza katika mashine kwa inaandika 400, maana yake milioni 400. Katika milioni 400 hiyo process ya soko ambalo tunalouzia sisi, kwa sababu kuna masoko mengi, lakini soko la uhakika ambalo 100% kabisa ni moja. Ndio maana mimi nakuwa sichoki na naendelea kufanya kazi na nitaendelea kufanya kwa sababu riziki mara moja moja nakuwa inatokea, lakini sio mara kila mara. Kwa mwaka tunaweza tukauza mbili au moja basi, kutokana na ugumu wa upatikanaji wa hizi pesa, na wengine wanakuwa nazo na wengine mnakutana nazo kabisa, unaiangalia la hii yenyewe hii, lakini mwisho wa siku ukimwambia bwana hii sokoni kiasi hiki, unampa mchangano wote, anakuwa sasa anakuwa anaogopa ogopa, anaona kama atadhulumiwa, kumbe inatakiwa, kumbe hela nyingi zote hizi, utakuta anakimbia mazima. Mwingine ukimwambia tunane anakuwa hataki vitu kama hivyo. Ndio maana sisi sasa hivi tunarahisisha, inapigwa picha na WhatsApp kama pesa noti mfano 500 ambazo zinaonyesha kivuli. Kwa hiyo ikipigwa tu ikitumwa pale tunakuwa na hii yenyewe. Maana hapa nayo tunakuwa tunazungumza swala la soko, lakini wengi ndio wanakuwa wanaishia njia panda. Ukimwambia bwana hii yenyewe fanye mpango sokoni, oh sijui anayo jomba, anayo bibi, anayo nani. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni nyingi, ndio maana sisi ufanikiwaji unakuwa mdogo sana. Utakuta mwaka mzima mnafanikiwa pesa moja au mbili, na ukiingia katika masuala ya majukumu, masuala ya ujenzi ama kitu. Mfano hii 500 inauzwa kwa milioni 400 kwa soko kama soko, kwa sababu sisi tunakuwa na cheni, mfano mimi na kuna mwenzangu tunasaidiana katika masuala hayo, ambao si madalali, sio kwamba tunanunua hizo pesa, hapana, kwa sababu hizo pesa zinauzwa hela nyingi, milioni 400 mimi sina hela hiyo, labda zaidi nikupa laki kama utataka, lakini laki moja mimi naweza nikakupa. Kwa hiyo namba tu nitazitaja hapo, kama utasema bwana hiyo laki unaitaka, mimi naweza nikakupa, mimi nikifanikiwa huko au tena anakuwa ya kwangu kama hivyo. Na hela yoyote ambayo nitahitaji hapa kwa mtu ambaye atahitaji laki, mimi nampa, lakini zaidi ya hela hiyo sina hiyo, kwa sababu kwa kama itakuwa yenyewe basi mimi nitaenda kubahatisha, hata kama nitaiona pale kwamba ni yenyewe, lakini kwamba wewe hutaki kwenda masuala ya sokoni, mimi nakupa laki moja zeni, mimi huko ninapokwenda na napajua mimi. Mchangano wake uko hivi. Na mfano ile shilingi 500 yatoa milioni 400, kwa sababu kama nilivyosema kwamba mimi niko mimi na kuna mtu ambaye anasaidiana naye masuala haya ya kifedha. Kwa hiyo kinachofanyika ni kitu kimoja, hizi pesa wanalipa wenyewe wazungu. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa wanaangalia chini ya watu kwamba mko watu wangapi mpaka kumfikia mwenye pesa. Mfano tuchukulie mko watu wanne, natoka milioni 400 mpaka kumfikia mwenye pesa. Wenyewe wazungu wanachofanya wanagawa milioni mia, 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 haijalishi una pesa usiwe na pesa, yote hela inagawiwa sawa kwa sawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa pesa ambayo nyingi kama milioni 100 zaidi inakuwa inatiwa katika masuala ya benki na mambo ambayo yanakuwa yanaenda, lakini kama pesa ndogo milioni 10 mkononi unaweza ukashika vitu kama hivyo na maisha yanaweza yakaenda katika staili hiyo. Lakini kwa mimi kwamba pesa ambayo sisi tuliwahi kupeleka, sisi tulikuwa watu wengi na ilikuwa shilingi 800, shilingi 500, tulikuwa watu 8. Lakini mwenye pesa yake yeye akasema da, haina shida, haina shida. Kwa hiyo ikagawika tu pale milioni 50 50, maisha yakaenda. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, unaweza zingine milioni 10 kazibeba au zote katika akaunti, basi unazitoa, na kuna masuala ya kufuatilia, sijui TCRA sijui nini hayakuwepo. Vitu kama hivyo, na maisha yakaenda. Na kuna tukauza shilingi 20 ile ya mwaka 1993. Nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda. Kwa hiyo hizi pesa sio kama labda sengine hazitakiwi, au hizi pesa labda sengine unaweza ukasema labda ni uongo. Hapana, ni ukweli. Kwa sababu kitu kimoja, mtu kwa mfano mimi kama mimi siwezi kuacha kazi yangu au kupoteza muda kuandaa kama video, kushare mitandaoni kitu ambacho sio cha kweli, inakuwa ni uongo. Kwa sababu mpaka unashare vitu kama hivi, basi jua watoto wanapata riziki, watoto wanasoma, maisha yanakwenda. Lakini changamoto hiyo kwamba ni kweli ni iko, changamoto hiyo iko sana sana sana. Hususan sisi tunaonekana matapeli, cha kwanza.
Na mwingine mwenye pesa zake ukimwambia masuala sawa kwa sawa, kugawana sawa kwa sawa, anakuwa anakataa kwa hiyo haiwezekani, kwa sababu pesa ya kwangu mimi afu tugawane sawa kwa sawa, kitu ambacho sio cha kweli. Ndio ikafikia mahala kama nilivyoeleza katika video za awali, kuna mtu akamuita mpaka ndugu zake juu mwanajeshi juu, sasa bwana, masuala kama vipi wewe hutaki sawa kwa sawa, masuala kama hayo, basi hii biashara imekufa. Kwa hiyo tena mwenyewe tena ndio haikuzika tena hiyo. Na masoko kama soko sio eti utalikuwa limefunguliwa pale kama mfano maduka ya unga hamna. Masoko haya yako pale, unaweza ukakaa mtaona usilifahamu kama pana soko. Lakini ukienda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakuwa unafanikiwa na maisha yanakuwa yanaenda. Kuna dada moja juzi kati hapo kanipigia tena, hiyo kutakuamini kwamba mambo yapo. Kuna shemeji yake alikuwa na shilingi 500, akaenda maeneo ya posta kwenda mpaka pale, mwana bwana, ile pesa ikaangaliwa, hii mbona yenyewe hii. Dalali mmoja akampa namba za simu akasema utanicheki au nitakucheki, basi wakapeana namba za simu, akawa na ule mzungu, kwa sababu madalali wanaofanya kazi hizi lazima uwe na gari. Kuwa na gari kitu cha kawaida, kuwa na gari hauna basi una mpango huo, kwanza una mpango wa kujenga, ndio vitu kama hivyo. Lakini ukiuza kama 2 3 4 hivi, kama zile kwa kubwa, mfano kama shilingi 500 pesa za King George, kutembelea gari kitu cha kawaida. Basi wakaenda pale tia katika ile nani mashine, ikasoma 400, akamwambia bwana njoo kesho ofisini, vitu kama hivyo. Sasa madalali wale wanakuwa wana tabia ile ya kupeana, yani ile cheni ile. Mwana bali kitokea kwa huyu na wezie naye anawaalika. Kwa hiyo yule jamaa ile kutokea tu pale madalali kwa mfano kama bwana huo mchongo katika milioni 400 wewe utachukua milioni 70, milioni 330 ni ya kwetu sisi, ila wao wako wengi. Vitu kama hivyo. Yeye akakataa. Akasema haiwezekani mimi nichukue milioni 70 alafu ingine yote iwe ya nyinyi, haiwezekani. Labda nyinyi mngechukua 70 ingine yote iwe ya kwangu mimi. Basi ikashindikana pale pale. Kwa hiyo chini hao madalali ifahamike kwamba iko ngapi. Mfano milioni 400, labda sasa wapo 6 ni mwenyewe wa 7. Wala bwana. Sasa kama vipi angechukua tu milioni 70 kwa mtu ambaye ile pesa, kwa sababu kuli nayo huwezi jua kwa utauzia wapi zaidi, itakaa tu wajukuu watakuwa wanaiangalia na wao watafariki au wataitupa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kataa milioni 70 anakuambia ni mimi, nikamwambia inawezekana labda maisha safi, hamna cha maisha safi, choka mbaya kishenzi, yani ajui hata anachokula. Yani choka mbaya mwenyewe kakataa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayo natakuwa ulizike katika masuala kama ya cheni, cheni zipo. Masuala ya cheni yanakuwepo sana. Kwa hiyo masoko kuna mengine hapo yapo posta ndo watu wanakuwa wanatumia, lakini kuna mengine ambayo kuna soko moja ndo tunalitumia zaidi ambayo ndo linakuwa lina uhakika 100%. Na kwa waliokuwa mikoani kipindi cha nyuma sisi tulikuwa tunatumia nauli, na walikuwa wengine wanakuja, lakini WhatsApp anakutumia pesa nyingine, anakuja nayo nyingine, changamoto hiyo. Mwingine unanitumia nauli nzima simu kimya, nauli tena laki, muda mwingine 150,000 kimya, kama kijatokea kitu. Sasa tuko hii sasa ishakuwa changamoto, afu sasa unapata hasara. Tukasema masuala mikoani yakuaje kama Arusha, tukaona tungoje watafutie masoko kwa huko sehemu ama masoko hapo ndio kama hivyo, lakini zaidi tunadili zaidi na pesa ambazo ziko kwa karibuni, lakini hizo kwa mbali kidogo ni hivyo changamoto hizo za kupoteza nauli nini nini vitu kama hivyo, unatuma nauli afu mtu aji, kwa nini ni kipengele sana. Lakini kwa Dar es Salaam hapo mambo safi, Morogoro karibu, Tanga karibu. Kama unakuwa una userious na mambo, kama upo Tanga basi unaweza ukafanya mpango hata hiyo nauli, lakini uwe na userious kwa sababu nauli zake ni ndogo ndogo sana. Naam, kwanza twende tuzifahamu pesa ambazo zinazotakiwa angalau kwa uchache. Ya kwanza kabisa kama hiyo shilingi 500 niliyoisema ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Pesa ya kwanza kabisa ni shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Hii sokoni zaidi inakuwa na milioni 400. Cash milioni 400 wazungu wanatoa. Haya, pesa ya pili ambayo inatakiwa ni shilingi 2000 ya simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Pesa ya pili inakuwa 2000 ya simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Hii sokoni huwa inatoa milioni 18, muda mwingine 12, lakini 18 sio kuiuza. Ila tulitaka pili kuuza milioni, ilishuka ilikuwa milioni 12, lakini Hakufanikiwa jamaa mwenyewe, oh sijui nini, mambo kibao kibao, akaona kama sijui hela ndogo, kama sasa ndio unakuona kwa hela nini, yeye akafanikiwa, lakini tuliuza milioni 18, lakini hadi sasa hivi ipo katika milioni 18. Haya, pesa nyingine ambayo inaotakiwa ni shilingi 20 ya mwaka 1993. Shilingi 20 ya mwaka 1993. Hiyo kama unakuwa nayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakuwa sawa sawia kabisa, na pesa zipo na zinatoka kweli, wala si uongo. Kikubwa unatakiwa uwe na usiliazi na hicho kitu na usiwe muoga, kwa sababu wengi ukitajua hela hiyo inatoka shilingi ngapi, milioni 400, wengi wanakuwa oga, wanakaa nazo tu majumbani, wengine wanakuonyesha wasa pale. Mwisho wa siku anayo mjomba, anayo shangazi, anayo nani, anayo nani, wanakuwa na ule uoga wa kutapeliwa. Hapa utapeli hakuna. Kinachotakiwa hapo kwamba riziki ingie na maisha yaweze kwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na pesa nyingine ambayo inatakiwa hii shilingi 20 hii inatoa milioni 200, shilingi 20 milioni 200, shilingi 20 hii ya 93 hii, ila si hii katika masuala ya uuzaji hii shilingi 20 inakuwa inatakiwa zaidi. Inakuwa inatakiwa zaidi, japokuwa zinakuwa zinasumbua, lakini lipo soko ambalo lisumbui. Haya, kuna pesa ile kama sikosei, kwa sababu siko kwenye mwongozo, shilingi 100 ina Masai kasimama, ina ng'ombe 9, mtoto anatambaa anaifuata redio. Pesa hiyo kuna Masai, kuna ng'ombe 9, mtoto anatambaa anaifuata redio. Pesa hiyo inakuwa inatakiwa. Hii haijawahi kuiuza, mimi sifahamu ina shilingi ngapi, lakini zaidi hizi ukiondoa shilingi 2000 pesa zake inaanzia milioni 100 kwenda mbele. Haya, pesa nyingine ambayo inatakiwa ni pesa ya King George. Ianze na neno King George, acha zile George Stevens, acha sio zile. Ianze na neno King George, huwa haina tundu hiyo, huwa haina tundu, imeandikwa King George basi, upande wa kichwani. Nyuma kule kuna simba anapandisha mlima, ndio hiyo. Achana zile George Stevens, zile achana nazo, sizo zile, zile ndio zipo nyingi. Hapa inauzwa hela nyingi sana kuliko hata 500, milioni 700, 800. Yaani inauzwa hela nyingi sana hii. Kwa nayo ya simba hii. Hela nyingine ambayo inayotakiwa shilingi 1 ya mwaka 1973. 73 hapo kuna mbili. Kuna ile ya muungano ambayo kuna viganja mikono nyuma kule, na kuna ile ambayo sio muungano ambayo nyuma ina mwenge, mbele bichwa nyuma mwenge. Ile mbele bichwa nyuma mwenge, pesa hii haina soko sana. Kuna mzungu tu ambaye anakujaga, pesa inakujaga tena kwa muda, kama unampigia na kufuata mpaka ulipo. Pesa yake inakuwa pogo 700,000. Ina hela nyingi sana. Pia hii ya viganja vya mkono ina hela nyingi sasa, milioni 100 huko, kitu cha kawaida. Hii ya viganja vya mkono kama zipo hizi, basi inshallah mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pesa nyingine ambayo inatakiwa shilingi 1 mwaka 1976 ya 76.